Bana, mimi ninachoka. Haya maisha gani? Lakini ni njia gani haswa jamaa ndo wafanya kafaulu? Hebu mwangalieni Martin alivyofaulu jamaa. Eh? Amejenga bonge moja la nyumba tena la gorofa. Kila mtu aliadimaya alojinyumba. Eh, mwajua kufaulu nyinyi?
Martin.
Eh.
Awe acha Martin, huyo hakuna kufaulu, amefaulu.
Ule jamaa hajafaulu.
Wewe acha Martin.
Eh.
Unasema ati Martin.
Eh.
Oh, umesa ule pita pale hivyo. Ule sijui ati wa mama karaoke.
Yupi huyo?
Ule anapenda kuvaa mabling.
Ule mangoto na
Ah.
Malukuluku. Nakwambia kijana ule anapenda kuvaa maluku hivi.
ule kijana mangoto hivi.
Eh.
Alafu anapenda kuvaa mangote hivi kwa mkono. Ule anapenda kuvaa hivi tulukuluku hivi, yani anapenda kuchafua hivi maslingi.
Pita yupi huyo maana sikujui. Yupi huyo?
Ule anapenda kuvaa mabling.
Ule mangoto na
Ah.
Malukuluku hivi.
Eh.
Kwa hiyo kijana amefaulu.
Ah.
Zile manganya ameweka kwa rodi.
Eh.
Wacha manganya matatu. Ah, wewe huwezi sema.
Mm.
wacha masilingi na
Hivi.
Ah, Peter Masling.
Na huyo kijana
mangoto hivi.
Mm.
nakwambia ana manyango, nasikia madinga. Anazo, yani unaona ile manyanga za
Wachana huyu, anamjua Joseph huyu?
huyo mradi huyu.
Joseph mgani? Mgani?
Hujui Joseph wewe.
Yupi huyo Joseph yupi?
Wajifanya Mswahili, hujui Joseph.
Eh.
Wewe unamjua Joseph?
Huyo mradi huyu.
Wewe unamjua Joseph wewe?
Joseph mgani yule pale? Ah, ana nini Joseph?
Joseph ana manyanga tatu huyu.
Si huyo huyo ndo ana manyanga tatu na kagereji pale. Ah.
Ana manyanga tatu na garage.
Sasa kwenda kufaulu huko.
Wewe unadhani hizo manyanga za Ronga zinaingisha pesa ngapi?
Eh? Sasa sikizeni.
Venye zinaleta do.
Kuna mwingine huyo huyo ndo mkali wao yojita Junior. Mtu aliyefaulu siku hiyo ninashikwa polisi kwa sababu sijavaa ino barakoa. Polisi waniambia utoke hapa paka 5,000. Nikamwambia nipe simu mpige mwanangu. Nikampigia Junior. Wewe Junior njoo. Junior alikuja bonge la gari. Mtoto mdogo amefaulu ile ukweli. Akaja akadunga 5,000. Akamwambia shika, akaenda zake. Mpaka polisi mwenyewe aniambia wewe una maana, afadhali usingekuwa hapa duniani. Afadhali singezaliwa duniani hii. Ah!
Ah.
Wenzangu wafaulu, mimi bado niko hapa hapa tu. Nachoka. Afadhali hata singezaliwa hapa duniani.
Fadhali ungezaliwa mayai, ungefurahia kukaranga.
Mimi hata mimi heri ningezaliwa wheelbarrow bana. Hii maisha ni magumu, heri ningezaliwa wheelbarrow hata nibebage miwa at least.
Nini? Eh, maanake kusema uzaliwa Ilbaro. Ah. Eh, Ilbaro tena. Afadhali usingekuja hapa duniani. Sema kuliko kuzaliwa. Maanake ungekuwa Ilbaro at least hiyo Ilbaro ungezungushiwa nayo, mwisho utaharibika, ikiharibika inatupa.
Lakini yote tisa, si tunaongelea wale waliofaulu. Na si wenyewe.
Ah, si wenyewe bado hatujafaulu bado.
Si ni bure, si ni sufuri tu, ni kaa kitu
Si ndio? Si ndio
Hatujafaulu.
hakuna.
hapo? Afadhali hata usingekuja hapa duniani
Tuko
Mi afadhali hata
manze. Ah.
udumu.
ningezaliwa nugu John, nikuwe nikiruka tuko kwa miti, yani maisha ikuwe simple.
Ah. Yaani unazunguka upate lunch pia wakosa. Hebu angalieni watu waliofaulu, mtu yapiga simu waletewa chakula kutoka huko, yuafanyiwa delivering ya chakula. Wewe kuulize wewe mfaulu ukula lunch, asubuhi kunywa chai.
Yote
Sote hatujafaulu, sisi wote hatujafaulu chochote.
Sasa watu wanateseka, mateso haya.
Hivi Babu Rama, wacha nikuulize wewe, kulingana na ufahamu wako,
Yeah. Mhm. Mm.
wewe unafikiria kufaulu ni kuwa na majumba makubwa,
Yeah.
kuwa na mapesa, magari makubwa makubwa? Sasa hapo ndio kufaulu?
Eh, huko ndo kuomoka huko, uko na majumba, mademu kuna huku, miji pesa unayo, ndo kuomoka huko, ndo kufaulu. Kuumuka huko, kuwa na magari, majumba, mabibi wengi wengi, ndo kufaulu huko.
Huko ndio kufaulu.
Eh? Eh. Oh, baki ama mwasemaje jamaa?
Hiyo ndio kufaulu, kuomoka ndio hiyo sasa.
Eh.
yani ule
Manyanga, uko na manyanga kama tatu.
Manyanga, garage.
mse ameinvest.
Uko na magarage zangu.
Yeah.
Eh.
Hiyo ndio kufaulu jamaa. Sasa hiyo ndio kufaulu jamaa.
Si ndio?
Eh.
Yani ule mse ameinvest, yani mashamba. Matiple yani huwezi mtoa, yani mse amefaulu.
Huo sasa ndiye amefaulu. Hiyo ndio kufaulu sasa.
Sasa.
Eh. Eh.
Huko ndio kufaulu.
Hiyo ndio kufaulu sasa.
Ah, wewe wapi?
Kwani anko hutambui kufaulu?
Kweli lugha ni ngumu ndugu yangu. Yaani unasema success kwa kizungu.
Mm.
Sasa umekuwa successful eh?
Mm.
Sikiza, wacha nikuambie Babu Rama. Wacha niwafundishe lugha basi. Babu Rama, kufaulu yani ni success kwa kizungu wanasema.
Mm. Eh. Eh.
Umeelewa? Na katika kizungu tena kuna success na achievement.
Eh.
Vitu viwili tofauti.
Aha. Mm.
Umeelewa? Kufaulu ni ile siku uliyozaliwa wewe. Kuzaliwa kwako ndio kufaulu.
Aje.
Ndio kaambiwaje? Kuzaliwa ni bahati.
Kufa ni lazima. Sasa mtu kufaulu ni kuzaliwa kwake. Sasa hizi vitu zingine ni mtu kufanikiwa.
Mm.
Unanipata pala Babu Rama?
Eh.
Ndio ukasikia wanakwambiaje?
Eh.
Kuzaliwa ni bahati, kufa ni wajibu. Yaani kuzaliwa, wewe ukizaliwa ndio umefanikiwa, yaani ndio umefaulu. Kama ungezaliwa ungefaulu. Umeelewa? Kwa hivyo unasikia mtu anapozaliwa ndio kufaulu kwake.
Eh. Mm.
Haya mengine ni mafanikio tu. Kwa hivyo mtu asikwambie wewe hujafaulu, umefaulu ndugu yangu.
Kwa hivyo kuna kufaulu na kufanikiwa.
Kuna kufaulu na kufanikiwa.
Da, kweli.
Umefanikiwa, umepata mke mzuri.
Eh.
Umefanikiwa, umepata wake wengi kama vile unavyohitaji wewe mwenyewe.
Da, kweli.
Hapo umefaulu, umefanikiwa.
Kweli. Eh.
Lakini kufaulu ni kuzaliwa kwako.
Kweli.
Kufaulu ni kwanza, alafu ndio ufanikiwe. Kwa hivyo kufaulu ni kuzaliwa kwa mtu.
Eh.
Mtu asikwambie ati wewe haujafaulu na umezaliwa. Kwani hujafaulu kivipi na umezaliwa? Kufaulu ni kuzaliwa. Umenipata? Aliyefaulu ni aliyezaliwa. Majumba makubwa makubwa, magari, maroli, hayo ni mafanikio. Kufaulu ni kuzaliwa wewe. Kwa hivyo wewe usiseme hujafaulu. Ule mtu anakuambia hujafaulu, mjinga tena ni mpumbavu.
Mm.
Kufaulu ni kuzaliwa kwako. Wewe ushafaulu.
Kwa hivyo kuna kufaulu.
Sikiza.
Eh.
Tena wakati unazaliwa wewe, huko ulikotoka kulikuwa kuna washenzi wengine wengi tu kama wewe, lakini uliwashinda ukakuwa number 1.
Mm. Yeah. Da.
Eh.
Kwa hivyo kuna kweli.
Hiyo ndio kufaulu. Umekubali?
Nimekubali.
Ni kweli yani.
Yeye hakuna failure in life.
Mm.
Wewe umefaulu.
Eh, ni kweli.